Kindly, I need you to understand this, na nakuomba sana ufuatilie ili kisikuje kikakuramba ukasema haukuwahi ambiwa ama ukasema haukuwahi ijua. Kuna hizi story ambazo saizi zinaenea sana sana, na kama tunavyojua watu wengi sana ambao wanapata maokoto aidha kidogo ama nyingi, yani inaongelesha kuhusu hela hizo fuluse. Watu wengi sana wanatarajia ya kwamba wanataka kununua mashamba na wengine wanataka kujenga nyumba na wengine wanataka kufanya shughuli zao tofauti tofauti kulingana na mipango yao ambao walikuwa wamejiwekea wenyewe. Sebana, nataka kukuelezea hichi kisa ambacho kilimpata kijana wetu fulani hivi ambaye yuko 974, that is Doha, Qatar, ambaye alipata advertisement kwenye TikTok ya kwamba kuna mashamba kadhaa wa kadha yanauzwa ndani ya jiji kubwa la 047, that is Nairobi County, na kwa sababu yeye ako na maokoto yake ambayo yajiekelea kila siku ama kila mwisho wa mwezi, ikabidi aamue ili aweze kunyakua japo pande moja la shamba ambalo alikuwa ameliona ya kwamba linauzwa rahisi kulingana na ile agreement ambayo ilikuwa imekewa ya kwamba utalipa pesa kidogo kidogo, hata kama ni 10,000 10,000 mpaka umalize ile story yote na upewe title deed yako. Na kwa sababu alikuwa amesifiwa na watu kadha wa kadha, ama alikuwa ameona watu kadha wa kadha wanakuja wakiadvertise ile kampuni ya ile shamba na kuhakikishia kwamba hino shamba ni salama ama hino kampuni ni salama, utalipa pesa zako mpaka utakapomaliza, utapewa title deed yako ama utapewa shamba lako na ujianzie maisha yako. So the guy decided, ama the guy decided to pick one, yani aliamua achukue shamba moja hapo na akaongea nao vizuri na akamwambia utafaa ulipe hivi na hivi, akamwelezea ile agreement ambayo atakuwa yalipa, akaamua minimum amount ambayo unaweza lipa kwa mwezi, utalipa 20,000 ya kwanza, the following month unaweza ukalipa 5,000, unaweza lipa 10,000 according to your wishes ama according to pale ambapo wewe mwenyewe utakuwa na uwezo. Of which jamaa aliona ni deal nzuri, ndio pale ambapo wazungu wanatuambia when the deal is too good think twice. Yani kitu kikiwa kizuri sana, ukiona jambo umepewa yani waziwazi sana, fikiria mara mbili mbili kabla hujachukua uamuzi. So jamaa akalipa 20,000 na mwezi uliofuata akaja akalipa 10,000, mwezi unaofuata mwingine akaja akalipa 10,000. So akawa amelipa takriban, alienda hivyo mpaka akalipa takriban 60,000, na kwa sababu ile shamba alikuwa ameuziwa takriban 240,000 na alikuwa ameambiwa alipe tu 20,000. Yeye aliona it's a good deal, na ile kulipa kwake polepole alijua wazi kabisa ipo siku nitamaliza na nitapewa title deed yangu. Akaendelea akaendelea, alipofika 50,000 akaendelea akazidisha mpaka akafikisha 200,000. Kufikisha 200,000 ikawa bado 40,000 ili aweze kumaliza apewe title deed yake kama agreement ama kama ile agreement ambao walikuwa wamekeana mara ya kwanza ya kwamba ukishamaliza hichi kipande chako tutakupa, na ukishamaliza yote tutakutengeza nini, title deed. Alipomaliza my friend, akaambiwa utatengezwa title deed. Ilikuwa bado 40,000 ili apiane hiyo 40,000 ili aweze kupewa hiyo title deed yake. Ndio pale jamaa akaanza kumpeleka left right left right, wakaanza kumwambia kuna pesa ama kuna title deed sijui iko kotini, inafaa muichangie nyinyi nyote ambao mmechukua shamba pale maskani ili muweze kuilipia. Jamaa akasema it's okay, how much ambayo utafaa tuchangia? Akaambiwa mnafaa ulipe 50,000 50. So jamaa akakubali akijua ile 40,000 ambayo imebakia atalipa tu, ataongeza tu 10,000 ili alipe afanye nini, apate title deed. Akaambiwa no, utalipa zile 40 mwanzo, ukishamaliza zile 40 mwanzo ndio na ulifanye nini, ulipe zile 50. Jamaa akacheki sasa, hapa hawa jamaa wananizingua. Ikabidi akamwambia kama ni hivyo basi itabidi mniregeshe pesa zangu kwa sababu sioni kama nitamanage na nyinyi. Wale jamaa aliposikia kama anataka pesa zake, wakamwambia fine, kama unataka pesa zako tutakuregeshea, lakini ukubali pesa zako pia sisi tutakuregeshea in installment kama venye wewe ulitupia in installment. Yani wanakwambia kama ni kuregesha pesa zako watakuregeshea, lakini hawatakuregeshea zote kwa pamoja, watakuregesha polepole kama venye wewe pia nawe ulifanya nini, uliwapa polepole. Sasa kama uliwapa 200,000, kama huyu jamaa aliambiwa tutakuwa tunakulipa 10,000 10,000 kila mwezi. Sasa laki zako mbili 10,000 10,000 kila mwezi, that is meaning utalipwa hiyo pesa kwa miezi mingapi? Almost miezi 20. Kwa miezi 20 upo 10,000 10,000, ndio ufanye nini? Ndio uweze kupokea ile laki zako mbili taslimu. Hebu niambie, just imagine how this guy went crazy. Yani aliambiwa tutakulipia 10,000 10,000 mpaka lini? Mpaka miezi iishe tu tumekumalizia ile laki zako mbili. So the guy was like, but this was not the agreement. Agreement ilikuwa inasema ya kwamba mi nikimaliza nyinyi mtanipa title deed yangu.
Na nimemaliza, ni bado tu niwape shilingi 40,000 munipe title deed yangu. How come, mbona mnimalizii stori zangu zikaisha? Jamaa aliambiwa, wewe kwa sababu umefile tayari kesi ya kwamba wataka kuregesha pesa zako, as from next 2 month tutakupa 10,000 kwa mpesa yako ile ile ambayo ulikuwa ukitutumia, so tegeshea pesa yako, kila mwisho wa mwezi tutakuwa tunakupa hela zako. Jamaa akavumilia, akawa yapata hiyo pesa kila wakati, apata hiyo pesa kila wakati, mpaka yasema ilipofika ile time ambayo ndo walikuwa wanafaa watume pesa za miezi 5, imebaki 5 months kulingana zile ambazo kulingana ile hesabu yao ilikuwa bado 5 months ili iweze kumalizia, ndio pale ikaanza kumzengua ama akaanza kuzenguliwa, akaambiwa kuna pesa fulani na fulani tulikuwa tumelipia hivi na hivi ili tutengezwe title deed. Kwa hivyo hii pesa pia itakatwa, hautaweza kuregeshewa kwa sababu kuna transaction fulani ambazo zilikuwa zimefanywa kwa ajili ya kununua hii shamba, so hizo tayari lazima tuzikate, sijui kuna security amount, kuna sijui savings, sijui nini na nini na nini. Jamaa likatoka hiyo pesa mpaka 30,000 ikaenda hivi pap, lakini ashukuru Mungu, ama mimi nilimwambia ashukuru Mungu kwa sababu aliregeshwa 170 out of 200,000 ambazo alikuwa amezipeana, ama out of 200,000 ambazo alikuwa amezipeana ili amiliki ile shamba. Sasa funzo ambalo tutafaa tuchukue hapa ni funzo moja na funzo lingine la muhimu sana. Tusibebwe ujinga na stori za media, tusibebwe ujinga na stori za media. I do understand that there are those people who do advertise mashamba na wana advertise hizi stori za shamba, na kiukweli wako wale ambao wana advertise stori za shamba ambazo ni ukweli, ni uhakika, shamba ziko na ukishalipa utapata ile shamba yako na ile agreement itaenda kulingana na ile ile vile vile ambavyo mmeagree at once. Lakini wengi wao, asilimia 80 yao ni waongo. Watakuzengua, watakula pesa zako, watakuzengua huku na huku mpaka mwisho wa siku utalia. Na mimi manze, mimi I do understand how hardness, ile hardship ambayo watu ambao wanafanya kazi nje ya nchi, especially nchi za Warabuni, ile hardship ambayo wanapatana nayo, si yule ambaye anafanya kazi ndani ya nyumba, si yule ambaye anafanya kazi nje, si yule ambaye anafanya kazi ya kuokotokota huku na huku, freelancer. Kila mtu yapitia hardship. Pengine ukikuelezea ama akisimama na wewe akikwambia this is what I'm passing through ama ABCD, this is what I'm going through, utamhurumia kiukweli. So I think it's very nice kwako wewe kama una lazima ya kununua shamba, basi survey ile shamba ukiwa huko huku. Once ukishafika zako nyumbani, nunua ile shamba. Once ushafika nyumbani, ushakutana nayo, ushaiona property yako ndo hii, fuata zile legal documents zote ambazo zinafaa, zile rules ama zile sheria zote ambazo zinafaa kumiliki shamba, ufuatilie zote kwa pamoja vizuri, ndio uweze kununua ile shamba yako, upeane pesa zako, ujue kabisa hapa nanunua kitu ambacho ni legit, kuliko ufanye udanganyo danganyo kwa sababu umeambiwa kuna kitu ambacho ni rahisi, na kwa sababu mtu amekuadvertisia ni mtu ambaye unamfahamu wewe, na uingiliane kwenye hiyo deal kikurambe. Mwisho wa siku hata akisema na kuregesha pesa zako, kwa sababu wana sweetness hiyo deal with words ya kwamba hata endapo itafeli ama endapo utashindwa kumalizia kulipa hii pesa, tutakuregeshea some of your amount ama tutakuregeshea pesa yako katikati. Sasa unajiuliza, kwa nini mniregeshe pesa yangu na mimi nataka kununua shamba? Yafaa ujiulize. Sasa kuna maneno mengine hata mtu akikuelezea, wafaa wewe mwenyewe ujitambue, ujue kabisa huku ama nakopelekwa kuna uongo mwingi ama kuna kitu ambacho sio cha uhakika. So let's learn from this story so that pia sisi tujanjaruke, tusikue kama yule alivyorambwa. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure that you subscribe, like and share this video.